Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 8 2018, kwa Rayvanny kuna mambo makubwa mawili ambayo yamejitokeza. Jambo la kwanza kabisa ni birthday party yake ambayo ameweza kuitimiza miaka kadhaa, na pia ni sikukuu ama siku ya mapumziko ambayo kwa kawaida serikali imeweza kuitambua kama sikukuu ya Kiislamu, yani Idi, na ni siku pekee pia ambayo Rayvanny anaweza kusherehekea yeye pamoja na kampuni yake nzima, namaanisha kampani ya WCB pamoja na familia yake kama siku yake ya muhimu zaidi. Rayvanny kwa sasa hivi anatamba na nyimbo inayojulikana kwa jina la Chombo, na ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zimekuwa zikipigwa nyumbani kwake siku ya leo kama sehemu ya kucelebrate siku ya kuzaliwa kwenye maisha yake, akiwa yeye pamoja na familia yake. Amesherehekea sikukuu ya leo kitofauti kidogo, tofauti na vile ambavyo tumezoea kwamba watu wanatoka wanaenda wanapati sehemu, wanakunywa, wanakula. Imekuwa ni tofauti. Yeye Rayvanny leo ameamua kusherehekea kwa namna hii hapa. Ametoka chumbani kwake, ameenda kwenye sehemu ambayo ameiandaa kama sehemu ya studio kwenye maisha yake, yeye pamoja na mke wake kipenzi, yes, pamoja na mtoto wao pia wa kiume. Wamechukua piano wakaiweka ndani hapo, na walichokifanya ni kwamba Rayvanny alikuwa amempakata mtoto wake wa kiume na mke wake akawa amemdandia kidogo mgongoni, mahaba fulani hivi. Yes, of course. Wakawa wameanzia hapo kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ama siku ya kuzaliwa kwa Rayvanny. Kilichoendelea ni kwamba Rayvanny alikuwa anapiga piano ama kinanda ambacho kilikuwepo pale kama sehemu ya kujiriwadha yeye pamoja na familia yake yote, na walikuwa wanaimba wimbo wa Happy Birthday. Chorus alikuwa anaishikilia mke wake Rayvanny, akawa anaimba pia kama sehemu ya kumsindikiza mtoto, akawa na bofya bofya tu piano kama sehemu ya kuenjoy hiki ambacho kinaendelea kati ya wazazi wake wawili ama baba yake pia kama sehemu ya birthday party. Of course, we wish you all the best Rayvanny. Pia kwa wale wote ambao leo ni siku yenu ya birthday, I say HB HAS BILLION, ninawatakia birthday njema pia. Hebu niambie kwa upande wako, siku ya birthday party huwa unafanya nini? Mara nyingi ni kitu gani ambacho remarkable huwa unakifanya kwa ajili ya kuenjoy pia maisha? Unajua sometimes inabidi tuwe tuna enjoy tu, hatuwezi tukawa tunaishi maisha ya kigumu all the day mwaka mzima. Yeah, ni siku ya kuenjoy. So happy birthday kwake Rayvanny na happy birthday kwa wote ambao leo mna enjoy siku zenu za kuzaliwa, na happy birthday kwa Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu pia ambao leo tuna enjoy siku kama hii hapa kama sehemu pia ya kuenjoy weekend ambayo serikali pia imeweza kuturuhusu to enjoy. Be the HAS BILLION, that's my name. Sema kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ndani ya HBTV, hakikisha tu umebonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza, ili kwa kila habari na update ambayo inajitokeza uwe mstari wa mbele kabisa kuzipokea kutokea hapa HBTV. Asante and I'm out. Tukutane baadaye kwa ajili ya info nyingine ambayo itakuwa imejitokeza ama zile ambazo ni infotainment. Asante. HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.